Yanga tangia mechi ile na tangia ile jogging ya Jumapili. Wanasema kuna tiketi 200 huku kwenye jogging Jumapili. Kuna tiketi 200 bure. Njoo kwenye jogging. Jumatatu wakasema hivyo hivyo. Njooni kwenye klabu kama una tiketi, njoo uchukue. Leo siku ya mechi, leo nimekuja mimi ilikuwa saa 8 hapa. Kulikuwa kuna tiketi zinagaiwa bure hapa. Na hii yote Yanga na masponsa wengi wanazichukua tiketi hata 1000, alafu na watangazia umma kwamba yeyote ambaye anaona hali ngumu ya kimaisha, yani
Sio kwa sababu hamasa ilikuwa ndogo ndio maana ikabidi mkurugenzi.
hivi. Ngoja ndugu, unataka hamasa ya aina gani? Mimi mwenyewe hapa hamasa mojawapo tosha. Yanga kila siku tunafanya hamasa, mashabiki tunahamasishana. Juzi juzi tumetoka kucheza mechi pale nani pale nani pale. Tumecheza na nani Mjerajera pale. Tumetoa hamasa, tunasema kwamba tarehe 8 kuna mechi ya watu wazito, watu twendeni tukachukue la Mama Samia, twendeni tukachukue pointi 3, na tukishinda hizi tunaingia robo finali. Wale waliokuwepo pande zote za Dar es Salaam na viungo vya Dar es Salaam vyote, na wale waliokuwepo karibu karibu, njooni. Na kama mkitaka tiketi, namba zangu mimi waga nazigawa tu kwenye mitandao, wasiliana na mimi ukiwa huna tiketi. Mimi nakwenda kwenye uongozi wa Yanga na kuwapua tiketi hata 200. Tuwasiliana na mimi nakupa tiketi. Hata juzi juzi nilikuwa na matiketi chungu mzima hapo, watu nimewagea bure majoe kule. Sasa unataka Yanga wakufanyie nini? Hivi mlaumu Yanga au kulaumu wewe shabiki? Unaona? Hii yote wanajilemaza kwenye mabanda, wanakwambia kwenye mabanda naangalia vizuri, anasema naangalia mpaka marudio. Sasa je, unajua uwanja unajaza mashabiki 60,000. Piga mahesabu 5,500, mashabiki 60,000, bei gani? Si ndio wanaletwa kina Aziz Ki, wanaletwa kina Msonda. Sasa unataka Yanga ikufanyie nini mpaka tiketi za bure zipo? Wewe ni kama Yanga inakupa la, alafu wewe bado umekaa kwenye kibanda unapiga kelele. Angalia mgoli huo. One missile blockbuster, magoli yanapatikana Old Trafford. Unashangilia kwenye banda hapo. Kwani usije kushangilia hapa mbele kabisa, umuone Mayele huyu hapa, umuone Aziz Ki huyu hapa, umuone. Tunapiga snake snake ball. Njoo uone snake snake hapa hapa karibu karibu. Acha kukaa kwenye mabanda huko. Sasa kama umekosa mechi hapa, natoa hamasa. Wewe umesema kwamba hamasa ndogo. Mimi natoa hamasa nyingine hii hapa. Mechi inayofuata tuko Chamazi na Geita Gold kwenye ligi kuu. Unaona? Full shangwe inaendelea. Isitoshe, tarehe ngapi? Itakuwa Jumatano ijayo. Tuko na Mwarabu alotupiga chuma mbili. Njooni wale wote mliokuwepo pande zote za Dar es Salaam na mikoa karibu, njooni tumuulize Mwarabu kwa nini alitupiga risasi. Sasa hatujafa, tumewaishwa swali, risasi imetolewa, tunarudi, tunakuja tunamvumbia Mwarabu, sisi ndio alitupiga risasi mbili, tumewaishwa, tumepona. Callback Mwarabu huyu hapa.
Ni mfupa ambao ameshindwa kuutafuna TP Mazembe nyumbani na ugenini pia.
Njoo.
Wewe unaona unaenda kuelekea kuutafuna?
Timu kubwa anakutana na watu wakubwa. Kwa hiyo Mwarabu, cha kwanza nitakuja kumuuliza alinifungaje zile chuma mbili za haraka haraka, alinipigaje risasi akashindwa kuniua. Mwisho wa siku nimeoshwa hospitalini, nimepona, nimerudi msituni. Mwarabu wangu huyu hapa. Sasa njooni, kwa sababu hata TP Mazembe alikuwa akashindikanika katika Tanzania hii, kila alikuwa anakuja hapa TP Mazembe alikuwa anajitusulia tu, lakini juzi umeona tulivyomgaragaza, tumempelekea kipira kifulu fumbi tukamlanisha yebo hapa. Kwa sasa hiyo siku Mwarabu naye tuje tumpelekee pia kifulu fumbi hivyo hivyo, pira kifulu fumbi lazima alale tatu hapa, na achague yeye mwenyewe siku hiyo anataka kaburi la aina gani, la futi 3, futi 4, futi 6, futi 7. Uhakika wa kuendelea kusonga mbele kwa kuwagaragaza vigogo. Maana anasema kwenye kundi letu ambaye mtu kashindikanika ni huyu Mwarabu. Bwana Mwarabu tutakuja kumgaragaza, tutakuja kumuonyesha kazi na kwambia, tutamuuliza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote na maana suruali hazioni. Mwarabu kaubaki siku ya Jumatano tuje tukupige na lile inaitwa pila palakatakatumba hapa. Watu snake snake kamba kamba. Kwa washabiki wote waliokuwepo pande za Dar es Salaam na mikoa yote kwenye mechi ya Waarabu, kama umekosa hii hapa, wasiliana na mimi Rais wa Hehe wote, nitakuwa na tiketi kama zote. Nitampata engineer siku mbili hizi kabla ya Jumatano hajafika, nitampata engineer atanipa tiketi. Tena tukianza kukutana kwenye tena tiketi zishaanza kuuzwa kabisa. Yaani Yanga hainaga mbambamba, tiketi mapema wiki nzima. Kaa nayo kabisa, ilowi ujue. Hata ikiloa hii haiyeyuki. Eba tukikutana kwenye mechi ya nani kule ya Azam ya kesho kutwa hii kule kwenye Chamazi, wanidai tiketi yangu bwana, sisi tunataka tukae na tiketi yetu. Tulisikia kuna tiketi za bure bure. Mimi nitawachomolia tiketi chicha hii hiyo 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 hiyo, waje kwa wingi, yani tujae hapa uwanjani mpaka upepo wenyewe ukiingia humo ndani ukose sehemu ya kutokea, jinsi mashabiki tutakuwa tumejaa. Kwenye mechi ya TP Mazembe tupo tupo namba tuujaze. Ile mashabiki wale ambao wanapenda kwenye vibanda umiza ndio wale tuangusha. Sasa kwenye mechi ya TP Mazembe ya Waarabu tuje tuweke full shangwe, full house. Tunataka tujitofautishe kati ya wanyama na binadamu. Yani mnyama atake kujaza na si binadamu tusijaze. Kwa nini? Tujitofautishe sasa kati ya simbilisi na sisi binadamu.
Kati ya wanyama na sisi raia kwa mechi ya kimataifa ya ligi ya shirikisho Yanga dhidi ya Waarabu. Hakika siku hiyo tutampiga kitu kinaitwa kongoli, yani kama Makonde alivyosema, ukichimbia nchale ukichimama mpedu chimungunye chicheme kaubaki Mwarabu nije nikukungute.
Asante sana.
Wale poa poa.